Mtakatifu Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya majira na saa hii. Asante Roho Mtakatifu, najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba uanze pamoja nami, umalize pamoja nami. Wewe ndiye wakili wetu, wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye mgeni rasmi, wewe ndiye mwenye mamlaka ya juu sana yatakayotudhihirisha uweza na nguvu za Kristo. Wewe ni profesa. Karibu kwenye kipindi hiki Tamalaki tangu mwanzo mpaka mwisho. Mimi nisionekane kabisa, bali wewe udhihirike na uweza na mamlaka, ukitufunulia siri za Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, nakukaribisha tena katika kipindi hichi, saa hii cha saa ya neema, ambayo siku ya leo nitaongelea kitu ambacho kitakusaidia. Karibu sana katika kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu. Leo tunaangazia somo lenye nguvu sana lenye kichwa kila mtu ni mgonjwa. Oh, kila mtu ni mgonjwa. Kulingana na Yeremia 17 na ule mstari wa 9. Hebu naomba nisomee Yeremia 17 na ule mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Aha. Yeremia 17 mstari wa 9.
Nao nasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Ndio. Ni nani awezaye kujua? Kwa hiyo kila mtu ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa na wewe unaonisikia ni mgonjwa. Tunahitaji kuponywa siku ya leo, tunahitaji kuponywa, tunahitaji kuponywa, maana Biblia inasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Kumbe kuna tofauti ya magonjwa ya ugonjwa na maradhi. Ugonjwa unatoka kwenye moyo, madikodiko yanayotokana na moyo, moyo namna unavyokuwazisha, moyo namna unavyokufikirisha. Moyo ndugu zangu ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Moyo unaweza ukakuangusha, moyo unaweza ukakuinua. Moyo ni hatari sana sana sana. Lakini ni ugonjwa gani huo? Je, una dalili gani? Na je, kuna tiba ya moyo huu mgonjwa? Haya ni mambo ambayo tutayaona katika kipindi hichi cha leo kwa makini sana. Katika somo hili tutaeleza kwa kina tabia za mgonjwa wa kiroho tukilinganisha na magonjwa ya kawaida kama anayependa kulala, kunywa uji. Unajua tabia za mgonjwa mara nyingi ni kulalalala. Mgonjwa hata ukipika pilau na nini, anatamani anywe uji tu, lakini mgonjwa anaweza akakuuliza hivi, kuna talimau kidogo, jua hapa kuna shida, jua hapa kuna shida, kuna shida. Na mgonjwa anaweza akakataa kabisa dawa, mgonjwa anaweza akakataa dawa. Na pia tutajifunza jinsi Yesu Kristo alivyo tabibu mkuu wa moyo. Kwa hiyo tunataka kwenda moja kwa moja kuonyesha kwamba Yesu Kristo ni tabibu mkuu au ndio tabibu mkuu wa mioyo yetu. Aha.
Hebu kaa tayari, fungua moyo wako, tukutane kwenye somo la leo kwa ajili ya uponyaji wako. Tukutane kwenye somo la leo kwa ajili ya uponyaji wako. Tukutane ndugu yangu kwenye somo la leo ambalo linasema kila mtu ni mgonjwa, kutoka kwenye kile kitabu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 19 na ule mstari wa 9, ambao ninarudia tena kusoma, unasema:
Moyo huwa mdanganyifu
moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote,
kuliko vitu vyote, una ugonjwa kufisha,
una ugonjwa wa kufisha,
nani awezaye kuujua?
Nani awezayo kuujua? Kwa katika maisha ya kawaida mtu akiugua huonyesha dalili kama vile kupenda kulala sana, kukataa chakula au kutotaka chakula kigumu, kutamani limao, uji au hata kutotaka kuzungumza. Hiyo ni shida za mgonjwa. Sasa hali hiyo hutufundisha jambo kubwa la kiroho. Kila mtu amezaliwa na moyo mgonjwa kiroho na anahitaji uponyaji wa Mungu. Yeremia 17 na ule mstari wa 9 unatufunulia hali ya moyo wa mwanadamu umejaa udanganyifu, udhaifu na hauwezi kuaminika bila Mungu. Amini usiamini, moyo wako, moyo wangu, pasipo Mungu, yani usimwamini mtu huyo kabisa. Na kipengele cha pili tunaona maana ya ugonjwa wa moyo wa kiroho. Tunaona maana yake ya kwanza, ugonjwa huu si wa mwili bali ni wa ndani kiroho, ni ndani ndani ya mtu kiroho. Lakini pia tunaona ni ugonjwa wa roho unaosababisha uharibifu wa tabia, maamuzi na maisha ya kiroho. Tunaona kutokana na dhambi, uasi na kujitegemea badala ya kumtegemea Mungu. Dhambi, uasi na kujitegemea katika mambo yako, yani unajitegemea bila kumtegemea Mungu. Mungu yuko wazi, anasema usitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee akili zako mwenyewe. Kutokana na dhambi, uasi na kujitegemea badala ya kumtegemea Mungu. Sasa kuna tabia za wagonjwa wa moyo wa kiroho. Pamoja na hiyo, nitaenda kufafanua kikawaida, yani magonjwa ya kawaida kabisa. Pamoja na kuelezea magonjwa ya moyo kiroho, nitaelezea ile kawaida kabisa, namna ilivyo desturi ya kawaida kabisa. Usiseme hawa watu wanaenda sana rohoni. Tuna balance, tuna balance, tuna balance, na hiyo itatusaidia sana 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 sana. Pointi ya kwanza, kupenda kulala kiroho. Mtu huyo anakuwa ana uvivu wa kiroho, lakini nini inamaanisha? Hachukui hatua za kiroho, hachekelei kutubu, kuomba au kusoma neno, kutubu au kusoma neno. Lakini mfano sasa, kawaida mgonjwa hulala muda mrefu. Kiroho ni yule anayeishi kwa uvivu wa kiroho. Sasa Biblia inasemaje? Usingizi kidogo, kusinzia kidogo, umaskini utakuja kama mwizi. Naomba nisomee Methali 6 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Nao unasema,
Ndiyo.
Bado kulala kidogo,
Anasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo.
kusinzia kidogo, Bado kukunja mikono upate usingizi.
Rudia tena.
Bado kukunja mikono upate usingizi, upate usingizi.
Bado kukunja mikono Upate usingizi.
Hivyo umasikini wako
Hivyo umaskini wako
huja kama mnyang'anyi,
huja kama mnyang'anyi, huja kama mwizi,
na uhitaji wako
na uhitaji wako
kama mtu mwenye silaha.
Kama mtu mwenye silaha, kama mtu
mwenye silaha.
Mwenye silaha. Kwa hiyo usingizi kidogo, kusinzia kidogo, umaskini utakuja kama mwizi kwako ukiwa na hii hali ya kulala kulala. Lakini pointi ya pili, hupenda vitu vya laini. Yaani mgonjwa yote hataki vitu vigumu, ndio maana atatamani uji, atatamani madabadaba. Yaani yeye anachagua. Maana yake ni nini? Hataki kufundishwa, hataki mafundisho magumu ya kweli. Hupenda mashauri ya kumpa raha, si ya kumrekebisha. Mfano, kama mgonjwa wa kawaida hataki chakula kigumu, anataka uji, ndivyo pia mgonjwa wa kiroho alivyo, hataki mafundisho, hataki mafundisho. Biblia inasemaje? Watakutana walimu, watakutana walimu wa kujipendeza masikio yao wenyewe. Yaani watataka wakutane na walimu ambao watawafurahisha katika matakwa yao wenyewe na sio matakwa ya neno la Mungu. Hebu naomba tuangalie Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 3. Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 3.
Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 3.
Ehe.
Nao unasema, Maana utakuja wakati,
Ndiyo. Anasema maana utakuja wakati, there is a time becoming,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Kwa mfano,
watajipatia walimu
watajipatia walimu
makundi makundi,
makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Kwa kuwa watu wana masikio ya utafiti, nao walimu watawaingiza ushoga ni sawa, mtu na nduguye kuoana ni sawa, mwanaume na mwana, yaani ni vitu vya ovyo, ni vitu vya ovyo viko duniani saa hii. Kumbuka kwamba somo letu kila mtu ni mgonjwa. Lakini pointi ya tatu, utashangaa mgonjwa wa kawaida huwa anapenda limao ili iweze kumchachua. Ana tamaa ya mambo ya ajabu tu. Nini maana yake? Anatafuta miujiza, maono ya kipekee, njozi zisizoisha badala ya neno la Mungu la kweli. Anaacha. Wewe ukimwambia niliota, nilifanyaje, anavutika na mambo hayo, sio kusimama kwenye kweli ya Mungu inavyotaka. Haya, tuangalie mfano. Mfano kama mgonjwa anatamani tu limao, ndivyo mgonjwa wa kiroho atatafuta tu vitu vya kushangaza. Watu wanasafiri, wanatoka mbali, wanakuja kufuata vitu ambavyo vya kawaida, ni vya kawaida, lakini kwao ni majibu yao. Biblia inasemaje? Kizazi kibaya hutafuta ishara. Kizazi kibaya kinatafuta kuona mambo ya kawaida. Kizazi kibaya kinatafuta miemko. Mathayo 12:39. Kizazi kibaya Maana kama ni kizazi kibaya, tuna kizazi kisichozaa matunda, na kizazi kibaya kitazaa vizazi vibaya. Mathayo 12:39.
Nayo nasema, akajibu akawaambia,
Ehe. Akajibu akawaambia,
kizazi kibaya na cha zinaa
kizazi kibaya na cha zinaa
chatafuta ishara,
chatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara,
wala hakitapewa ishara
ila ishara ya nabii Yona.
ila ishara ya nabii Yona. Utakumbuka Yona ilikuwa nini kule? Yona alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alipotumwa kwenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Kwa nini? Alikuwa akitembea na hukumu za watu ndani ya moyo wake kwamba hivyo Mungu alioni hili, watu wanachukua watoto wao na wakatakata, alafu Mungu amenyamaza kimya, anaendelea kunituma kwa watu wale. Hapana, hata wewe mwenye ugonjwa ndani yako wa moyo, leo lipo jibu kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia leo lipo jibu kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaona pointi ya nne, anasema kukataa mafundisho, hataki dawa ya maumivu. Maana yake tabia za mgonjwa wakati mwingine, mi madawa yamenichosha haya bwana, kila wakati dawa dawa, unagombana na daktari. Nini maana yake? Watu wengi hawataki mafundisho, hawataki kufundishika. Watu wengi wamejikinai. Maana yake nini? Hachukui onyo wala maonyo, utaka kutibiwa bila kukemewa. Kuna vitu vingine lazima upate maelekezo kutoka kwa daktari. Vitu vingine vinatokana na uzembe wa kwetu wenyewe. Mahali penye mbu, wewe huna dawa ya mbu wala namna yote ya kujistiri. Lazima daktari achukue nafasi ya kuambia unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kukataa mafundisho au taki dawa ya maumivu. Tunaona mfano kama mtoto mgonjwa anayekataa dawa, ndivyo mtu wa kiroho asiyetaka ukweli. Kuna watu wa kiroho hawataki kuambiwa ukweli. Ndugu yangu, ukisubutu kumwambia ukweli tu amekujeruhi kabisa. Lakini Biblia inasemaje? Lakini hawakutaka kusikia wala kujali. Hebu tuangalie Zakaria 7 mstari wa 11. Kitabu kile cha Zakaria 7 na ule mstari wa 11. Zakaria 7:11 anasema, lakini hawakutaka kusikia wala kujali. Naomba nisomee Zakaria mstari wa 11.
Zakaria 7 mstari wa 11 nao unasema, lakini hao walikataa kusikiliza,
Ndiyo. Anasema lakini hao walikataa kusikiliza,
wakageuza bega lao,
wakageuza bega lao,
wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio yao,
ili wasisikie.
ili kila linenalo asisikie. Hili limeniuma sana, hili linaniuma sana, safari hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Kwa hiyo unaona kabisa, hebu naomba rudia tena kwenye hii Zakaria 7:11.
Lakini hao walikataa kusikiliza,
Anasema lakini hao walikataa kusikiliza,
wakageuza bega lao,
wakageuza bega lao,
wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio yao ili wasisikie.
ili wasisikie.
Hilo ni janga. Kukataa mafundisho ni ile hatari ya kula dawa ya maumivu. Lakini pointi ya tano inasema kupenda kukaa tu, hawezi kufanya kazi ya Mungu, hawezi kufanya kazi ya Mungu. Inamaanisha nini? Anaacha huduma, hana moto wa kiroho, Yuko baridi. Kuna mtu anajiita mimi mchungaji, mimi mchungaji, lakini mchungaji wa kinywa, muda wote yuko kwenye mambo ya kidunia tu, na tayari ametoka kwenye system, tayari ameacha neema ya Mungu, tayari ameacha. Ndugu yangu, hichi ni kidonge cha moto asubuhi ya leo. Kupenda kukaa tu hawezi kufanya kazi ya Mungu. Mfano, mgonjwa halisi anakaa tu kitandani. Kiroho pia mtu ukosa bidii kwa Mungu. Ukiwa ni mtumishi ambaye huna bidii kwa Mungu, wewe mwanafunzi wa Yesu ambaye umepoteza bidii kabisa kwa Kristo, maana yake wewe ni mgonjwa, unahitaji tiba. Biblia inasemaje? Ningependa uwe moto au baridi. Hebu tuangalie Ufunuo 3 mstari ule wa 15 mpaka 16. Ningependa uwe moto au baridi. Chagua hivi leo. Kama unataka uwe fire, uwe fire. Kama unataka uwe baridi, uwe baridi. Ndugu yangu, chagua, chagua. Ufunuo 3:15 mpaka 16. Chagua leo. Kama wewe ni baridi, achana na habari hizo, rudi kwenye ubaridi. Endelea kuona kila kitu ni sawa kwenye maisha yako. Endelea kuona unavyofanya ni sawa.
Nayo inasema, nayajua matendo yako,
Naye inasema, anasema nayajua matendo yako kwenye Ufunuo 3 mstari wa 15 mpaka 16. Nayajua matendo yako.
Ya kuwa hu baridi.
Huyo ni Bwana anasema kwamba anajua matendo yako ya kuwa
baridi, wala hu moto,
u baridi, wala wewe sio moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Chagua hivi leo kama wewe ni utakaa kwenye ubaridi au utakaa kwenye moto.
Basi kwa sababu una vuguvugu,
Basi kwa sababu una vuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
wala yani uja balance, wewe sio baridi wala sio moto, uko katikati, vuguvugu.
Nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Mungu anatamka kwa kinywa cha wazi kwamba atakutapika utoke kwenye kinywa chake, atakuacha. Unashangaa hauoni mpenyo namna ya kwenda, unashangaa vitu havitokei. Ni kwa sababu wewe ni vuguvugu. Dunia unaitamani na kwa Bwana unakutamani. Anasema wananiita Bwana Bwana, lakini hawatimizi mapenzi yangu. Leo imefikia watu wanaogopa tena na majina makubwa makubwa. Ah, bishop unaogopa. Bishop ni mwangalizi wa kawaida tu. Muogope Kristo aliyokuita, lakini mheshimu kiongozi wako au mfalme. Mheshimu kiongozi wako au mfalme. Lakini pointi ya sita, mtu huyo ambaye moyo wake umekufa, yani ana ugonjwa, mwenye ugonjwa, mwenye ugonjwa. Kumbuka magonjwa yanatoka kwenye moyo. Pointi ya sita anasema hana hofu ya Mungu. Mgonjwa asiyeumia, yani anaona safari yake ile miaka 38 kukaa pale kisimani ni halali yake, ajui kwamba si kusudi la Mungu tutembee kwenye mahangaiko, si kusudi la Mungu turudi nyuma, kusudi la Mungu tumtumikie kwa uaminifu, tufanye mapenzi yake, tufanye kusudi lake. Sasa ina maana gani kwamba hana hofu ya Mungu? Mgonjwa asiyeumia, maana yake anaishi kana kwamba hakuna hukumu wala maisha ya baadaye. Ndugu yangu, hukumu ipo na yako maisha ya baadaye. Kama muongo, kasome kwenye kile Luka 16 utaona namna Ibrahim na yani yule tajiri na Lazaro, tajiri na yule maskini, namna ilivyo. Ile ni maana, ile inaleta tafsiri ya kuwa katika vilindi vya kimoyo vya rohoni, kuonesha tuna maisha mengine. Kuna mtu mwingine atakuwa kifuani mwa Ibrahim, kuna mtu mwingine atakuwa kwenye dark pit, kwenye shimo la giza, shimo la mahangaiko, shimo la moto. Kumbuka kuna somo lijalo linalohusu Jehanamu ambayo nilishaanza kuingia nao kwenye mtandao.
Utaona hilo shimo la moto la uharibifu pale Yerusalemu ilikuwa inaitwa Gehena, yaani taka zote zilikuwa zikilipuliwa. Ndivyo ambavyo wewe ambao umefika ukomo kwa Kristo yatakutokea kwako. Sikutishi, niko kukufundisha ili urudi kwenye njia ya kweli. Sasa mfano kama mgonjwa wa ganzi asiyesikia maumivu, mgonjwa wa kiroho hajali uovu. Mtu ambaye mgonjwa wa kiroho hajali dhambi, kaokoka, mchepuko kwake ni kawaida. Kaokoka, kuwa na kimada kwake ni kawaida, kusema uongo ni kawaida, kujichanganya kwake ni kawaida. Hana hofu na uovu. Nikisema uovu ni contamination. Nikisema contamination, narudi kwenye ile skill yangu ya udaktari, ni kwamba unachanganya mbegu ya mahindi, unachukua majani ya kabichi, unachukua pilipili hoho, unachukua pilipili mwendo kasi, unachukua majani ya mipapai, yani unayajaza pamoja, alafu unayaacha kwa muda, make tayari ni choo hicho. Hiyo ni contamination, ni uovu, ni uovu, ni uovu, ni uovu. Sasa mfano kama mgonjwa wa ganzi asiyesikia maumivu, mgonjwa wa kiroho hajali uovu, hajali uovu. Maanake uovu anaona kitu chenye kumletea faraja kwenye maisha yake. Biblia inasema hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yao, Warumi 3 mstari wa 18. Yaani mbele ya macho yao hakuna hofu ya Mungu, Warumi 3:18.
Warumi 3:18 anasema Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Ndiyo. Anasema hao watu kumcha Mungu hapapo machoni pao. Maana yake wanaenda watakavyo, lakini sio katika jicho la Mungu, sio kwa maelekezo ya Mungu, wanajiendea tu kama wanavyotaka wao. Lakini pointi ya saba inasema hujitetea badala ya kutubu. Yaani hataki kukubali kwamba anaumwa huyo mgonjwa yaani anajifanyafanya bado yuko kwenye level ya usalama, lakini actually sio salama, sio salama. Nasema sio salama. Hebu tuangalie kwenye Biblia, Luka 18 na ule mstari wa 9. Yaani kuna vitu anavyovieleza mwenyewe anaona yuko sahihi. Anasema kuna mgonjwa anayesimama hana homa, lakini vipimo vinaonyesha ana malaria. Mimi nasema niko mzima tu, mimi niko mzima tu. Hana shida ya kumlaumu mwingine au mazingira, haoni shida yani kumlaumu mwingine wala mazingira. Naomba nisomee Luka 18 mstari wa 9.
Na mstari wa 9 anasema Akawaambia mfano huu,
Ndiyo. Akawaambia mfano huu,
watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
wakiwadharau wengine wote.
Wakiwadharau wengine wote. Akasema mimi nafunga mara saba, mimi naye naomba, mimi ni mwombaji, mimi naye naona, najua. Ni watu ambao wamejikinai. Amejikinai katika maisha yake, amejikinai katika safari yake, amejikinai katika njia zake. Ni hatari sana, ni hatari sana. Biblia inasema hujitegemea badala ya kutubu. Hataki kukubali kwamba anaumwa, yaani aoni shida yake aoni shida yake umlaumu mwingine au mazingira yake, aoni kosa alilolifanya, bali analaumu, anaweza kalaumu mtu mwingine au mazingira. Ah, Hii nimelifanya kwa sababu hataki kutubu, hana muda wa kutubu. Pole pole sana. Wanajiona kuwa wenye haki wenyewe. Ogopa sana watu hao. Sasa niko kukuletea tiba ya magonjwa ya moyo au kiroho. Yesu Kristo ndiye tabibu mkuu, Luka 4 mstari wa 18. Luka 4 mstari wa 18. Tuko kwenye tiba ya magonjwa ya moyo kiroho. Sasa huko kimwili unaweza ukaambiwa chochote, Panadol na nini, kiroho. Ehe.
Nayo inasema, Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Naye inasema ehe, anasema Roho wa Bwana i juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri masikini habari njema,
kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia wafungwa
amenituma kuwatangazia wafungwa
kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru
kuwaacha huru waliosetwa,
waliosetwa, waliokandamizwa. Maanake nini? Yesu Kristo ndiye tabibu mkuu. Yeye amekuja kwa ajili ya kuponya waliovunjika moyo, kuwapa nguvu wanyonge. Pasipo huyo Yesu hakuna tumaini jingine. Nasema pasipo Yesu hakuna tumaini jingine. Na pointi ya pili, neno la Mungu ni dawa ya moyo, Waibrania 4 mstari wa 12. Neno la Mungu ni dawa ya moyo, Ebrania 4 na ule mstari wa 12.
Nao unasema, maana neno la Mungu li hai,
Nao unasema, maana neno la Mungu ni hai,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
uwao wote ukatao kuwili, tena la choma
tena la choma
hata kuzigawanya nafsi na roho,
hata kuzigawanya nafsi na roho,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo
Tena hilo neno la Mungu ni jepesi kujua huyu mtu anawaza nini na hatima yake ni nini
na makusudi ya moyo.
Na makusudi ya moyo. Nini anamaanisha? Lenyewe neno la Mungu linachoma na kugawanya mioyo na mawazo, linachoma na kugawanya mioyo na mawazo. Lakini kipengele cha nne, kutubu na kuamini Injili ni dawa. Matendo ya Mitume 3 mstari ule wa 19. Kutubu na kuamini habari njema ni dawa. Unapoingia kwenye mchakato wa kutubu na kuanza kuamini habari njema, hiyo ni dawa kwako.
Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19.
Ndiyo.
Tubuni basi mrejee,
Anasema tubuni basi na mrejee,
ili dhambi zenu zifutwe,
ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
Oh, zipate kuja nyakati njema za kuburudishwa,
kwa kuwako kwake Bwana.
Kwa kuwako kwake Bwana. Hii inamaanisha hii ndiyo njia ya kwanza ya uponyaji wa kweli. Ukitaka kuponya moyo wako, tubu, geuka kutoka kwenye mabaya, anza kutembea na Bwana, anza kutembea na Bwana, na hiyo itakuwa na nguvu sana kwenye maisha yako. Lakini nataka kukupa mwaliko wa maombi. Unaweza ukajiuliza maswali haya: je, unaishi kama mgonjwa wa moyo wa kiroho? Swali la pili unaweza ukajiuliza, je, moyo wako hauna mako... Je, moyo wako hauoni makosa yako? Umependa kulala kiroho na kukataa dawa ya Mungu? Ni vitu ambavyo unaweza ukajiuliza tunapoenda kwenye hatima ya kipindi chetu. Leo Yesu yuko tayari kuponya moyo wako. Nasema saa hii ninapoongea, Yesu na malaika kule mbinguni wako tayari kuponya huo moyo wako. Moyo wa mwanadamu bila Kristo ni ugonjwa.
Tabia kama kulala kiroho, kutaka mafundisho mepesi na kukataa onyo ni ushahidi wa ugonjwa huu. Huyo mgonjwa tabia yake ya kwanza ni kulala kiroho, kukataa mafundisho au kutaka mafundisho mepesi na kukataa onyo ni ushahidi wa ugonjwa huu. Wewe nifuatilia, hii ni saa ya neema. Mungu anaweza akakuhamisha kutoka pale ulipo na akakuingiza kwenye hiyo neema, lakini kuna tumaini kwa kupitia Yesu Kristo anaweza kukuponya, anaweza kukuponya. Liko tumaini, liko tumaini katika Yesu Kristo. Wewe ulionisikia kwa umakini tangu nimeanza kipindi hichi, kama uko tayari uja fanya mahusiano na huyo Yesu, ushirika na huyo Yesu. Ushirika wake wa kwanza, nataka tujitambue na tugeuke. Mahali ulipo kwenye huo mlima, kwenye hali unayeenda, unaona kwamba wewe ni fahari kwenye hii dunia, inatosha. Iko daawa. Hiyo daawa ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jana nilikuwa naelezea mtu alitoka mateka hadi kwenye ushirika, namna ambavyo kuna vitu utakuwa unavipunguza taratibu taratibu kwa kadiri ya neema inavyoenda, maana neema inataka utakatifu. Utakatifu umesimama kwenye misingi ya utakaso. Utakaso ni kujichuja na kujichuja na kujichuja, sio katika ya ukamilifu, kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Lakini Bwana sasa atakuwa ndio kimbilio, msaada siku za mateso yako. Fumba macho yako unanifuatisha maneno haya ulioko kwenye mtandao, na wewe ambao uko unanisikia, ni saa sasa ya neema yataka kuja kwako. Ukiyafuatisha kwa umakini maneno haya, ninakwambia magonjwa ya kiroho, kila mtu ni mgonjwa, maana yake ni kila mtu ana moyo na moyo una ugonjwa wa kufisha. Nani atakayejua? Unahitaji mafundisho ya kweli ya kukufungua. Fatisha sala hii, sema: E Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na ninaamini ni njia ya kukukaribia wewe. Ninaamini ulikufa na kufufuka kwa ajili ya maisha yangu, na sasa Baba, nimekukosa sana, narejesha tena maisha yangu mikononi mwako. Uwe Bwana na Mwokozi kuanzia sasa. Karibu Roho Mtakatifu na kukaribisha. Karibu Roho Mtakatifu na kukaribisha. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba juu yako Baba, ninaomba mtu huyu anayerudia maneno haya aliyoamua kutoka moyoni kutoa magonjwa ya moyo ambaye yako kwenye moyo wake ni magonjwa. Baba, ninaomba kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, na iachilia nguvu ya Mungu sasa hivi, na iachilia nguvu ya Mungu imtawale, na iachia nguvu ya Mungu imnasue, na iachia nguvu ya Mungu imuinue tena, na iachilia nguvu ya Mungu apate na kutafuta mafundisho yatakayemvusha. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Aliye mgonjwa pokea uzima, usiye na kazi pokea kazi, uliotindika pokea neema ya Kristo, na Mungu awe pamoja naye. Shalom, shalom. Ni mimi Apostle Phineas Frowin Madiwa nikiwa Mwandege sahihi. Ninakukaribisha kwenye vipindi vyetu ambavyo siku ya Alhamisi kunakuwa na maombi na weekdays, yani siku zote za wiki tunapatikana kwa namba ya simu 0744531049, 0744531049. Lakini namba nyingine ya simu ni 0784222327, 0784222327. Wakati wote ukiona simu haipatikani, tuma meseji, tafuatilia ujumbe wako na tutafanya mawasiliano ya kinywa ya kina kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen, amen, amen.
Amen.